Watanzania tumeshuhudia hivi karibuni ambapo siasa za Tanzania zimeendelea kwenda hapa na pale na kuleta maneno mawili matatu ya kisiasa, na tumeshuhudia mabadiliko ya viongozi mbalimbali wakiwemo mawaziri hivi karibuni, lakini likatokea jambo lingine ambalo ni suala la Abdulrahman Kinana ambaye alikuwa ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kujiuzuru. Kwa nini amejiuzuru? Zipo sababu nyingi ambazo zinatajwa na wanajamii na wachambuzi wa masuala ya siasa hapa nchini Tanzania. Baadhi wanasema hawaamini kama Mzee Kinana amejiuzuru katika nafasi hiyo ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara. Baadhi wanasema kwamba ni haki ya Mzee Kinana kujiuzuru kwa sababu ni mwanasiasa mkongwe na amehudumu zaidi ya miaka 40 ndani ya Chama cha Mapinduzi, ama kwa awamu zote sita za utawala wa Tanzania chini ya Chama cha Mapinduzi katika nafasi mbalimbali. Lakini inazua mjadala zaidi na kwamba kwa nini viongozi hawa wanajiuzuru. Moja ya sababu ambayo inatajwa ni kwamba yawezekana yako makundi ndani ya Chama cha Mapinduzi kuelekea uchaguzi mkuu wa 2025 na 2020 2030, ambapo hao ni watu ambao wanajadili katika muktadha tofauti tofauti wa kisiasa, hasa siasa zinazoendelea ndani ya Chama cha Mapinduzi, huku baadhi wakihusisha kwamba yawezekana kujiuzuru kwa Mzee Kinana ni kutokana na baadhi ya mambo ama kutokuridhishwa na baadhi ya mambo ikiwemo masuala ya bandari katika uwekezaji wa DP World. Na mbali na hapo, baadhi wanasema kwamba Mzee Kinana amekuwa akitoa matamko mbalimbali kadha wa kadha, hasa ambayo yanaonyesha ni kama si utamaduni sana uliozoeleka ndani ya Chama cha Mapinduzi, hasa katika masuala ya haki, hasa ndani ya chama na nje ya chama kuhusiana na uchaguzi. Na amesikika ama kunukuliwa hivi karibuni akieleza na kukemea swala la rushwa hadharani na kwamba ni vyema nchi ikawaachia wananchi wakafanya uchaguzi na kuchagua watu ambao wanawahitaji. Lakini baadhi ya maneno ama nukuu zake imeonekana kwamba alikuwa akiwaambia baadhi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwamba waache kujichagulia watu ambao wanawataka wao, bali wachague watu ambao wanawahitaji wananchi na kuacha katika uchaguzi ulio huru, ambapo ni mwendelezo ama kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na zile 4 zake R au R4 ambazo anaeleza masuala ya maridhiano, ujenzi mpya na mshikamano katika jamii na kulileta taifa kwa pamoja. Lakini wengine wanaenda mbali kwamba inatafakarisha kwa nini Mzee Kinana amejiuzuru, lakini wana compare na ambapo ilitokea kujiuzuru mkuu wa muhimili wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai. Haijapita miaka kadhaa ama haijapita hata miaka 5 au miaka 10 alijiuzuru baada ya kutoa kauli ya kwamba labda nchi inaweza kauzwa kutokana na mikopo ambayo tunaendelea kuikopa. Lakini wanazungumza kwamba moja ya ile barua ambayo ilikuwa imeandikwa na kusambaa mitandaoni kwamba Job Ndugai amejiuzuru ni kama haikuwa yake, lakini baadaye akalazimika kujiuzuru. Na Kinana je, wanatamani kuona sababu alizokuwa amezitoa Mzee Kinana. Lakini kwangu mimi najua jambo moja, kwamba yawezekana Kinana amestaafu kutokana na umri ama majukumu mengine. Si jambo rahisi sana kiongozi kujiuzuru katika nafasi hizo ambazo unapata mema yote ya nchi, lakini unajiuzuru. Basi Kinana ni mtu ajabu. Tukumbuke pia aliyekuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania marehemu Edward Sokoine aliwahi kujiuzuru nafasi yake ya waziri mkuu, huku akitamka kwamba shida si jambo ambalo lilikuwa likimhusu ama.
Kashfa ambayo alikuwa anaelezwa, lakini shida ilikuwa ni waziri mkuu. Je, Kinana shida ni nini? Tutafakari kwa pamoja katika kujiuzuru au viongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi na serikali ya Tanzania chini ya Chama cha Mapinduzi. Leo tumeona tutafakari kwa pamoja. Wewe unasemaje mtazamaji wangu? Naamini yapo mengi mawazo yako ambayo unazungumza kama unafikiri katika tafakuri hii ya kujiuzuru Mzee Kinana. Swali ni moja. Mzee Kinana amejiuzuru au amelazimishwa kujiuzuru? Kama amejiuzuru kwa nini? Na kama amelazimishwa kujiuzuru kwa nini? Tutafakari kwa pamoja. Karibu.